Bana, ni time nyingine kupitia Ayo TV na millardayo.com, na hii leo ni kutokea makao makuu yetu Palm Village Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tumetembelewa na Mr. TZ. Mengi utajua kutoka kwake. Amezaliwa kule nchini Marekani, lakini kwa sasa yupo nchini Tanzania. Yapo mengi ambayo yamejificha nyuma ya pazia, tutajua leo hii kuhusu kazi zake na harakati za kisanii, lakini na mambo mengine ya production. Bana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Uko poa?
Kama kawa.
Joto la bongo vipi?
Ah, kali sana.
Au tutembee na mabarafu? Si?
Ah, lakini nishazoea yani.
Kwa wengine kwenye jina la kisanaa watakufahamu kama Mr. TZ, lakini majina yako halisi na ni mzaliwa wa wapi?
Okay, jina langu halisi ni Jumbe Hamza. Na nimezaliwa Marekani, Washington DC.
Kwa sasa una miaka mingapi?
Kwa sasa hivi 28. Yeah.
Okay, sawa. Kuna mtu atajiuliza, da, jamaa amezaliwa Marekani lakini hata uzungumzaji wake ni lugha ya Kiswahili, pengine imekaje?
Mi wazazi wangu wote ni wa Tanzania, mzee anatokea Tanga, kwa hiyo mi Mdigo. Upande wa mama born here here Dar es Salaam. Yeah. Kwa hiyo naweza kusema nimelelewa kwenye hayo mazingira ya Kiswahili. Yeah, neno yangu ya kwanza ilikuwa ya Kiswahili pia. Yeah, kwa hiyo na nyumbani tangu utotoni, yani mama anaongea na mimi Kiswahili tu, mzee anaongea na mimi Kiingereza. Sasa baadaye nikaja kuona kwamba kumbe wananifanyia mchezo, yani kumbe wote wanaongea Kiswahili. Ndo tukaanza kuongea Kiswahili straight. Lakini walikuwa wanafanya hivyo ili nikienda shule kule nisipoteze lugha ya huko. Lakini naongea Kiswahili tu, yani mara nyingi nakuwa naongea Kiswahili.
Na kuna lugha nyingine ambazo pia unazungumza?
English, yeah. Kifaransa nasikia kwa mbali kidogo kidogo.
Sawa, turudi katika game ama harakati za kimuziki. Soko limekaaje na wewe mwenyewe umejipangaje?
Nimejipanga na kazi nyingi ambazo zinatoka zitakuja kutoka baada ya Ramadhani inshallah. Lakini nakuwaga nafanya genre tofauti tofauti. Nimeanza na kuchana hip hop straight, lakini nimeanza kuingia kwenye bongo flavor, afrobeat, siku hizi nafanya mduara, singeli, nini nini. Yeah, kwa hiyo yani lengo langu ni kutangaza nchi yetu na lugha yetu na muziki yetu duniani. Yeah.
Na ukiwa nchini Marekani ulizalisha ama ulitengeneza ngoma kama ngapi pengine?
Ih, nyingi sana. Mi nimeanza mziki na miaka 8 ujue. Kwa hiyo na nimeenda kusomea audio production, kwa hiyo nyumbani na studio yangu. Kwa hiyo nakuwaga na rekodi sana. Kwa hiyo kutaja nimetoa ngoma ngapi itakuwa ngumu, lakini ni zaidi ya, kwa haraka haraka naweza kusema zaidi ya 20, zaidi ya 30. Yeah.
Tangu uanze kutoa ngoma, unadhani ugumu uko wapi katika kupenya ama kutoboa kwenye soko la muziki ndani na nje ya Tanzania?
Ndani ya Tanzania ugumu ni kwamba nipo mbali. Kwa hiyo naweza nikatoa ngoma, lakini fursa hiyo kufanya interview live kama hivi au kufanya show au kukutana na wafuasi nini, kidogo inakuwa ngumu kwa sababu niko mbali. Nikija huku kidogo inakuwa inarahisisha mambo kwa sababu inajenga uaminifu kwa watu kwamba huyu msanii wetu ambaye tunamsikia, si unajua? Yeah, kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa. Pia kwenye swala ya promotion, watu wanaona jamaa anatoka Mambele, mkwanja upo.
Na wengi wanaamini pia labda kama unaishi mbele, like kama Marekani huko mtu atakuwa ni easy sana kumuona labda ama kuwaona wasanii wale maarufu maarufu. Vipi, ikoje hiyo?
Hiyo haipo. Labda waende kwenye show, na baada ya show labda wawe na wanaita meet and greet, kwamba msanii anakaa pale anakutana na wafuasi nini, lakini kuwaona tu hivi hivi tu eti barabarani wanamuona msanii, ni ngumu sana.
Mwenyewe tangu ukae umeona wangapi?
Yani hivi hivi tu.
Hata kwa kukutana nao pia.
Labda watano hivi, kwa sababu mzee wangu alikuwa anafanya kazi Voice of America. Kwa hiyo wasanii wengi walikuwa wanakuja. Zamani kulikuwa na kipindi kinaitwa Hip Hop Connection, ni ya Kimarekani lakini. Kwa hiyo wasanii wengi wa zamani wale kina Joe, kuna mwimbaji anaitwa Joe, kuna bendi inaitwa Mint Condition. Yani wale wa zamani wale walikuwa wanakujaga. Mimi nilikuwa mdogo lakini nilikutana nao. Yeah.
Kwa soko la muziki kati ya Tanzania ambapo umerudi sasa na Marekani, sehemu gani unaona ni rahisi kutoboa?
Sehemu zote kuna changamoto kinamna fulani, yaani hukosi changamoto, lakini kwa mtazamo wangu mimi binafsi naona huku kidogo unaweza ukawa na fursa zaidi. Kule unajua kuna wasanii kibao, alafu kila mtu anachana, kila mtu anaimba, kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo kunani kutoboa. Watu wengi wanakuwa wanasikiliza wale wasanii wakubwa kina Drake, kina Lil Wayne, kina nani, kina nani. Kwa hiyo mpaka wewe utoboe inakuwa changamoto kidogo. Huku nahisi ukipanga karata zako vizuri unaweza ukasogea kinamna fulani hivi. Kila kitu ni connections pia. Ukiwa na connections, ukiwa unaishi na watu vizuri, yeah, kidogo unapewa hizo fursa kupiga ma interview nini nini. Kama huku kwa mfano, napiga sana interview za redio na zingine za TV na fursa ya kukutana na wasanii, kwenda nao studio, kufanya collab na nini na nini. Kule, yeah, kule sijawahi kufanya interview redioni, yani. Ni ngumu.
Pana changamoto sana.
Yeah, ni ngumu.
Shida ni nini? Au ndio chipukizi au partner
Hiyo inachangia, lakini pia watu wanaangalia sana wasanii wale wakubwa yani. Yeah. Kwa hiyo mpaka upate fursa ile, labda uwe na connection, yeah, au labda umetrendi huku ma TikTok manini manini ya huko yeah.
Upo Tanzania na pengine watu wanakutizama wanaweza kujiuliza umejipangaje sasa kuhakikisha unatoboa na kufika kileleni.
Nimepanga kutoa ngoma nyingi tu. Kuna ngoma na projects zangu za aina tofauti. Kuna project ya hip hop, kuna project ya kompa, kuna project ya mduara, kuna project hizo za bongo flavor, bongo flavor hizo. Yani project namaanisha EP, sio kazi moja moja tu. Lakini pia naangalia sana kwenye masuala ya collabo na wasanii wakubwa, kwa sababu nahisi hiyo ndo njia pia ya kunani ya kujulikana zaidi upande wa Tanzania pia.
Mbali na sanaa ya muziki, kuna shughuli nyingine ambayo unaifanya?
Yeah, na kampuni yangu ya 255 Nation, mimi ndo CEO. Ni kampuni ya tunaita collaborative group. Yani kama wewe ni msanii kwa mfano na unamtaji producer au unamtaji mpigaji picture au videographer au dancer, kitu kama hicho, yani nakuwaga naweka hizo connection. Kwa hiyo tunafanya kazi hizo, tuna studio zetu pia, tuna video production team ambayo ukihitaji service yoyote tunakuja tunapiga kazi. Kuna outreach committee ambayo tunaangalia namna ya kuwasaidia watu wasiojiweza. Yeah, kwa hiyo kuna vitu vingi, sio label lakini.
Kwenye upande wa production ni Tanzania tu ama hata Marekani huko ipo?
Yeah, Marekani hiyo video production. Yeah, Marekani ipo. Tumepartner na kuna alianza kwa mshikaji wangu mwanzoni, lakini sasa hivi tumekuwa kama business partner. Yeah, tumepartner naye, yeye ana kampuni yake ya videography. Kwa hiyo tukiwa na kazi tunachekiana naye hivyo.
Na labda pengine umebahatika kufanya kazi na wasanii gani nje na ndani ya Tanzania?
Hivi Roma kasha kuwa msanii wa nje, sio?
Amegoma kurudi Bongo.
Roma, Young Dee, kina Wakazi, of course, kina hizo business, yeah, kina mabeste tunakuwa tunaongea nao, yani hivyo. Yani in short, wasanii wengi wakija Marekani, mi ni mmoja wa watu ambao wana contact. Yeah. Kwa hiyo kwa mfano kama Ali akija na kuaga naye Ali Kiba. Hata Millard alivyokuja kipindi kile nilikuwa naye. Kwa hiyo yeah, ndo hivyo.
Na gharama zinakuwa za kibongobongo au ndio kwa sababu mambele tena tonyo unakuwa juu?
Gharama kwenye nini?
Video production.
Ah, yeah, mtonyo inakuwa juu.
Location gharama sana kwa.
Location gharama kwa panga, kwanza kwenye kumpanga director. Director kama director anahitaji kulipwa. Alafu kuna wasichana labda madansa, mamodo vixen wale, kupiga makeup nini nini nini. Kwa hiyo yani inakuwa pesa nyingi sana. Yani huwezi kibongo bongo sometimes unamuita mtu location, unampoza labda nauli, unamlisha pale chips kuku nini, ana sepa zake fresh. Yani hapo ume budget. Lakini kule kwa sababu time is money. Kwa hiyo unachukua muda wa mtu lazima iwe nani alipwe vizuri, yani aone kwamba okay, nimeacha shughuli zangu kuja kufanya kazi hii. Yes.
Kwa video ya juu kabisa ulifanya kwa gharama kiasi gani?
Mimi kama mimi, yani video yangu mimi kama
Ambayo wewe umeproduce.
Kama milioni, najaribu kuconvert dola kwa shilingi kwa haraka kama milioni 3 4, na hiyo ilikuwa kama low budget, lakini kiukweli ni pesa nyingi. Yeah, ni pesa nyingi. Yeah.
Sawa, pengine mipango yako ikoje sasa huko Bongo? Kuna wasanii wengi, majina makubwa kwenye korabo, umetuambia unatamani pia kufanya. Tuambie matamanio yako na mipango sasa.
Kazi zingine, collab zingine nishafanya kama na Beka Flavour na Abdu Kiba na wasanii mbalimbali, Roma of course, Young Dee. Yeah, lakini lengo langu kiukweli ni kuendelea kutoa kazi, consistency, kazi za aina tofauti tofauti. Yani ili watu wasinikariri kwenye genre moja tu kwamba huyu anachana anachana tu, hamna. Yani naweza huku na huku na huku na huku na huku. Lakini kiukubwa lengo ni kuwakilisha Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa sababu mpaka nimekuja kuitwa Mr. TZ ni kwamba tangu utotoni, yani nawaambia watu, oh, naongea Kiswahili, natokea Tanzania, watu wanashangaa Tanzania ni wapi? Na mimi nilikuwa nawashangaa kwa sababu yani tuna Mount Kilimanjaro, tuna Serengeti, Ngorongoro, si unajua? Kwa hiyo nilikuwa nawashangaa. Kwa hiyo nikaanza kuvaa hizi culture hizi za Kitanzania.
Kuonyesha kwamba ni Mtanzania.
Hapa nimepunguza vitu. Nilikuwa navaa pete na mkanda na nini na nini. Kwa hiyo ukiniona hivi unaona huyu Mtanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo kuna Watanzania wengi wapo kule. Tuna jumuiya yetu nini. Yeah, kwa hiyo wao ndo wakanipa hiyo jina ya Mr. TZ. Yeah, sasa na mimi naibeba hiyo.
Kuna watu kabisa hawajui Tanzania.
Yeah, watu wengi wananiambia kabisa kwamba wewe ndo mtu wa Mtanzania wa kwanza nimekutana nao. Au kama kuna kitu kinachotokea Tanzania nini, wananitumia mimi kwamba oya, unaona kinacho sijui nini. Yeah. Kwa hiyo nahisi kupitia mziki wangu, kwa sababu kule nimesoma na marafiki wa Marekani, sio wa Marekani wazungu tu, kuna watu kutokea nchi tofauti tofauti, Nigeria, Gambia, wapi, Sierra Leone, wapi wapi wapi, Jamaica, si ndio? Kwa hiyo kupitia mziki wangu, ndio maana siimbi Kiswahili tu, nakuwaga nachanganya ili watu wa huko pia waelewe.
Unamaanisha nini?
Na pia itaweza Fungua fursa pia watu wajue zaidi kuhusu Tanzania. Watamani pia, kuna watu wengi washanitumia ma message kwamba oya, natamani kwenda huko, nafanyaje, nini nini. Au watu wengi wakija huku kama kutembelea, wanakuwa wananipigia simu kwamba oya, vipi, nipange, nafanyaje, nini nini nini. Kwa hiyo naona kabisa kwamba watu wanaendelea kujua, sio kwamba najinanii sana, lakini kupitia mimi watu wanaendelea kujua kuhusu Tanzania. Yeah.
Tumetisha sana. Sema kuna mtu ametuma message anauliza upo single ama?
Siko Single by Mbosso Khan.
Tumetisha. Kolabo gani kubwa ambayo tutarajie hivi karibuni?
Hivi karibuni kuna moja na Abdu Kiba. Hiyo uhakika.